Mheshimiwa Rais ni kweli ameridhika na kupungua kwa kasi kwa maambukizi ya ugonjwa huu COVID-19, lakini alisisitiza, wote ile hotuba yake msikilize, alisisitiza kuwa tusibweteke, korona bado ipo, hivyo hatuna budi kuendelea kuchukua tahadhari, tuwe waangalifu, bado tuko vitani. Na nalisema hili kwa kusisitiza kwa sababu sisi ndio pengine shughuli yenye kuleta mikusanyiko mikubwa sana. Ndio maana nasema hebu tuchukue tahadhari ili kwa kweli nia njema ya rais wetu tuweze sasa kuifanyia kazi. Mtakumbuka wote ambao mliwahi kunipigia simu hasa baada ya mkuu wa nchi kuelezea kwamba ana nia ya kwanza sasa kuruhusu baadhi ya shughuli za jamii kufanyika. Ilikuwa nafikiri tarehe 1 mwezi huu alipokuwa anamwapisha waziri wa Katiba na Sheria. Sisi wizara haraka kabisa tukaanza vikao vya kujiandaa. Je, mkuu wa nchi akisema tunaanza wiki ijayo, sisi tutasema nini? Kwa hiyo tulikaa tukaanza vikao na mimi nikawapa wataalamu wangu hadidu za rejea. La kwanza, watambue kwamba vilabu vyetu vya michezo ya mpira viko hohe hae kiuchumi. Ule utaratibu wa zamani wa timu inatoka Songea kwenda Mara, Mara kwenda sijui Bukoba, alafu baadaye anakwenda Mtwara, hawataweza. Lazima tulitambue, kwa sababu hawana kipato, wamesimama, wanalipa wachezaji. Huwezi kusema sasa usikulipi wachezaji hawalipwi. Lakini pili, nikaomba kwamba kwa kweli tutakapoanza hii michezo, maana hii ni viporo vimebakia tu kidogo, kwa maana kwenye ligi zetu za mpira nafikiri michezo kila timu pengine michezo 9 au 10 hivi, tusiingie na yale makando kando ya nyuma. Kwa mfano, kuna tatizo ambalo mimi silifurahii sana, marefa hawalipwi. Safari hii tuliweke juu ya meza pesa marefa iwepo, tusitokee tena kumalizia michezo ikaharibika huku mwishoni kwa sababu ya mambo kama hayo. Kwa hiyo niomba rejea kadhaa, lakini ninachofurahi tu ni kwamba walifanya kazi nzuri sana na kuniletea mapendekezo ambayo sisi kiwizara tuliyajadili na kuyapeleka juu viongozi wetu ambao wanaratibu maendeleo ya vita hii kampeni dhidi ya corona. Kwa sababu hatuwezi kuamua sisi wenyewe tu, lakini bila kuhusisha vyombo vya juu ambavyo vinaangalia trend ya ugonjwa. Na ndio maana Mheshimiwa Rais na uhakika ameliona hilo na kuruhusu sasa kwamba kuanzia tarehe 1 mnaweza kuendelea. Katibu mkuu wangu amesharuhusu kwamba kila vilabu visikae sasa kusubiri tarehe 1, vianze mazoezi, lakini kwa kuzingatia social distancing, kwa kuzingatia masharti yale yale ya afya. Na wanaendelea kukaa, kuna mambo kadhaa ambayo lazima wayafanyie kazi hata wakiwa uwanjani, vijana wafanyeje? Kwa mfano mimi nitatoa mifano michache ambayo mimi na uhakika tunachukulia hatua. Ile kawaida tunamuona mchezaji mpira akichoka kidogo, mate amekauka. Wengine tumecheza mpira unatema mate tu, ni kawaida Ulaya hapa. Tujaribu kupunguza kidogo hiyo. Kama tunaweza kuweka hata ndoo pembeni za kutemea sawa. Na lazima tubadilike. Tubadilike. Kafunga mwenzako basi wote mnarukiana pale, mnaweka mpaka kamlima. Sio muda huu wa kufanya hayo. Kupigana mikono wakati wa ukaguzi ule, kushikana shikana. Sasa tusifanye hivyo. Na kwa hiyo wapo wataalamu wetu wanafanya hiyo kazi kwa kushirikiana na wataalamu Wizara ya Afya kutengeneza ya mazingira. Lakini kwa msingi tu nilikuwa nataka kusema kwamba mapendekezo aliyoniletea makuu, ili tusipigiwe sana simu, ni kwamba hebu tufungulie michezo kwa tahadhari kama mkuu wa nchi alivyosema. Kwa hiyo tunaruhusu ligi nne. Ligi nne tu kwa kuanzia kwa uangalizi. Ikienda vizuri tunafungulia kote. Tunafungulia ligi kuu, tunafungulia ligi daraja la kwanza, Azam Federation Cup na ligi daraja la pili. Nafikiri itakuwa ni hizo. Ligi kuu, ligi la kwanza, la pili na Azam Federation Cup. Lengo tumpate bingwa wa ligi hizo.
Lakini si hivyo, tumpate mwakilishi wa kombe la shirikisho Afrika. Ni vizuri sana tukipata wote wanne. Sasa likaja swali, je, hizi timu zitasafiri? Tukasema zikisafiri hizi timu itakuwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo tuteue vituo viwili kwa timu hizi kukaa. Tumeteua Dar es Salaam kuwa kituo cha kwanza ambapo viwanja vya Chamazi, uwanja wa Uhuru, uwanja wa Taifa vitatumika. Lakini uwanja wa Taifa nimemwambia, nimetoa tahadhari, utumike kwa uangalifu kwa kuzingatia taratibu za kitaalamu ambazo tunazijua. Ule uwanja hauwezi kutumika kwa michezo mitatu, zaidi ya michezo mitatu kwa wiki. Ni ghali sana ku maintain viwanja vya nyasi kama hivyo. Lakini viwanja hivi vingine tunaweza kaamua Uhuru pale mechi zikapigwa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka usiku saa 4 tunavyotaka, lakini sasa pale kuna giza kidogo, itabidi iwe mwisho saa 12. Lakini Chamazi vile vile nyasi zinaturuhusu kucheza muda wote. Kwa hiyo hizi mechi tutazimaliza vizuri sana. Kituo cha pili tulichokichagua ni Mwanza, tutumie Kirumba na Nyamagana. Sasa Dar es Salaam tumesema wabakie wenzetu wa ligi kuu na ile Azam Federation Cup, hii ligi yao nayo ibakie Dar es Salaam. Mwanza ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Sasa tufanyeje kuhusu hizi timu zimekaa muda mrefu mno kwa kweli? Ndio maana katibu mkuu wangu jana ilibidi awaambie jamani, anzeni mazoezi, ni muhimu sana waanze mazoezi, na vile vile taasisi zinazohusika na utaalamu zihakikishe ratiba inatolewa mapema. Tuelewe mashindano yatakwenda kwendaje. Hayo ni mambo ya kitaalamu ya kiufundi ambayo tunaiachia bodi ya ligi, tuachia TFF, tuachia bodi BMT na kurugenzi yetu ya maendeleo ya michezo na kadhalika, na wasimamizi wa viwanja vyetu. Vile vile mtambue kwamba kwa kweli tumeweka taratibu ambazo zinazidi kuboreshwa kwamba wachezaji wote kabla ya kuingia uwanjani watapimwa joto, utaingia ndani, yule mwenye joto lilozidi ndio anaweza kukaa pembeni. Lakini nimetoa tahadhari pia kwamba kwa sababu mpira una mambo mengi sana, watu kufanya mambo ya ajabu kule. Wanaweza watu wakawa wanamuogopa namba 9 au 10 wa timu fulani, jamaa kabisa akasema huyu ni 42 akae pembeni. Sisi BMT tutakuwa na sisi na katochi ketu, ikitokea naye anakuja kuthibitisha. Hatutaki huku umaliziaji huu wa ligi zetu uingiliwe na uhuni uhuni. Tusingependa. Huwezi kujua, unaweza kusikia tu kwamba Kagere no, una 40 wewe, kaa pembeni. Morrison una 41. Sasa hiyo hatutaki tufike huko. Ndio maana nimewaambia wachukue tahadhari. Mimi nawahakikishia tutajibu maswali yote. Baadaye wakimaliza wataalamu wangu wataongea na nyie, ni ruksa. Mimi naeleza tu yale ya jumla ambayo tumejaribu kukubaliana nao hawa wataalamu wetu. Na sasa turuhusu watazamaji, ilikuwa swali lingine hilo. Tukasema best practice duniani kote ambako wenzetu wameanza tayari, wamezuia watazamaji, kuzuia misongamano. Mimi tumejaribu kugugu, kupiga FIFA, kupiga sehemu zingine. Kwa nini? Kwa hivi kama kiwanja kinaruhusu watu kwa mfano 60,000, mkasema waingie watu 10,000 tu. Wataalamu wa soka huko wanasema soka ina matatizo. Unajua inaweza kupigwa cross pale ikafungwa goli wakakumbatiana watu zaidi ya 40. Sasa inakuwa tabu. Kwa hiyo na rais wetu anasema tufungulie lakini kwa tahadhari. Tusije tuka abuse. Unajua hii ruksa aliyotoa mheshimiwa Tukaleta tuna mambo mengine. Sasa na sisi tukasema pengine kwa kipindi cha mwanzo tuwaombe sana mashabiki wa soka, pengine hebu mturuhusu wacheze kwanza hawa bila mashabiki. Ndio hayo tunayojadiliana sasa na wataalamu wa afya na wengine wote. Hilo ndio pendekezo mimi lililopita ofisini kwangu na mimi nilikubali kwamba kwa kuanzia hebu wacheze bila mashabiki, lakini wataingia viongozi wa klabu, tutaweka idadi ya namba, wataingia wachezaji wote na wale wa ziada reserves. Lakini vile vile kila timu tutairuhusu iwe na idadi kadhaa ya washangiliaji. Yani kwa mfano wenye ngoma nini ile kidogo kuwepo na sio kimya kabisa kama msiba. Angalau piga piga ngoma pale, kwa tuangalie idadi 10 au 20. Nao tutawahakikishia kwamba pia magoli yakifungwa sasa kukumbatiana hakuna. Kwa hiyo tutaweza kuwaweka wakatawanyika, wengine wakawa upande wa pili, piga piga ngoma angalau kwa mbali. Wenzetu tunaocheza pale wajue kwamba kuna watu wanaoangalia. Lingine tumesema tuhakikishe kila kiwanja kitachotumika, nimevitaja hapa, kiwe na magari ya wagonjwa na wataalamu wenye vifaa stahili pale kwa ajili ya sio tu COVID na hata wakiumia, maana hiyo ni standard kwamba kuwa na ambulance, tuwe na chumba maalum cha tiba chenye vifaa na matabibu, tuwe na maji tiririka kwenye milango ya kuingilia na sanitizer vile vile. Kuna kitu tumekiona wenzetu Ulaya kinatokea, naomba kisitokee Tanzania. Tutazuia watu kwa muda wasiingie ndani, lakini sasa ina maana sasa wajae kuzunguka uwanja. Imetokea kwenye nchi fulani, wamejaribia, mashabiki wamejaa nje ya uwanja, na yani ile yani ana radio anasikiliza, lakini anataka kusikia kidogo kama.